Uongozi wa klabu ya Dar es Salaam Young African wamejitosa kwenye vita nzito ya kuinasa saini ya kiungo wa chini holding midfielder wa Djoliba AC Daba Benoit Diakite mwenye umri wa miaka 21, raia wa Mali. Diakite ni bidhaa ya moto kwa sasa Afrika na Yanga wanamuona ni mlisi sahihi wa Khalid Aucho Dokta. Kiungo huyo amebakiza mkataba wa mwezi mmoja na Djoliba, hivyo mwezi ujao ataondoka kama mchezaji huru. Msimu uliopita Manchester United walituma skauti wao kumtazama Diakite Benfica Lisbon, nao walifanya hivyo huku Afrika Kusini Kaizer Chiefs na De Tunis wanamtaka kiungo huyo. Diakite anawataka Yanga kuweka kipengele cha kumuuza mara moja endapo atapata ofa nzuri ya Ulaya. Wakala Diakite anajuana sana na viongozi wa Yanga, na kwa miaka ya hivi karibuni Yanga walisajili wachezaji wake wanne tofauti. Nachokwambia na kukusisitiza kuwa ni bonge moja la kiungo endapo Yanga wakiweza kumpata kiungo huyu. Lakini kwenye ukurasa wa Hans baada ya kuposti taarifa hiyo, wengi wao wamekwenda kucomment hapo, wengine wakisema good signing kama watafanikisha dili hilo, wengine wakwambia huyu ni fundi kabisa, wakiona hii watabisha, utasikia hawana ubavu huo Hans mitano tena. Kumbe Manchester United kwa skauti zao hizo ndiyo maana wanafeli aisee. Kwa hiyo wengi wamehusisha swala hili na baadhi ya usajili ambazo Manchester United wamekuwa wakizifanya pale na wakiwa wanafeli, lakini ni moja ya kiungo ambaye anafanya vizuri kwelikweli katika soka kwa upande wa Afrika, akiwa ni raia wa Mali. Unaweza kusema kwamba labda Diarra aliweza kuang'ata sikio Young African kwenda kuisaka saini ya kiungo huyu mwenye uwezo mkubwa zaidi wa kukaba, lakini pia kuchezesha timu. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu. Instagram pale andika Geoffrey Kalunduka, lakini TikTok andika Kalunduka, utakuwa unanipata vizuri kabisa, lakini bila kusahau kusubscribe na kucomment hapa kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali za michezo.